Ukiangalia age ya mokoro wangu, ukiangalia age yake ni ya msee anafaa akae ocha nini nini, msee anafaa kuwe ametulia manze, lakini at this age manze ana try, anaendelea kutafuta nani noma. Muka hivi tu chini nasema walai mam, one day gari utakuja kuendesha ya kwanza mi ndo nitakubuyia. Hiyo ndio nilikuwa nimeweka kwa Mungu mtu wangu. Mi hadi naweza kosa kubuy gari yangu nibuy mokoro. Yaani nimwambie tu chukua ikozi huyo madhe amejituma manze. Unajua mi nimelelewa na a single mother. You get?
Alafu unajua mnashindangwa sana, mbona mi hujituma hii style. Unawambia nini madhe?
Ninawambia huyu kijana ile shida amepitia ndiye anakumbuka.
Manze chude chude.
Shude Genje.
Hello guys, welcome and welcome back to the Alvoski Empire YouTube channel. Kama kawa, mnajua ni ule kijana wenu mwansa ule mmoja. Alafu guess what guys? Mnajua nini? Guess what? Guess what? Guess what? Gap zinapotea, zinapotea manze. Shukran manze kwa the Imperial Dental manze. Hiyo ni kazi fiti manze. Hadi mimi nabambika. At least sasa naweza smile. Hadi unajua kitambo nilikuwa naongeanga kama nikamdomia. Juu manze, nilikuwa naonanga gap manze zinatoka hapa hadi hapa. Anyway manze, Imperial Dental manze wamefanya kazi yao safi manze. Shukran manze. By the acha nionyeshe mali wako located. Wako located wapi? Mali nilisetia zangu unaona, you know Utawala, wale watu wanajua Utawala manze. Utawala Benedicta. Benedicta hapo kwa hiyo flyover fulani. Oh, mkiangalia kuna kwanga na studio inaitangwaje Urban Creative manze. Hiyo studio ndo nashindanga. Nashindanga Urban Creative. Hadi ngoma zangu zenye napiganga Urban Creative. So nasikia zikianzanga zinasemanga Urban. Urban. Ni Urban Creative manze. So iko next to Urban Creative manze, ni a dental clinic. Yeah, wanashughulika na mambo ya meno. Usiende hapo kwa unaumwa na tumbo mtu wangu. Juu kitakuramba. Kitakuramba. So hiyo ni place ya nini, wanashughulika na meno manze, na wanafanya kazi safi manze. Ukiingia pale wewe kuna wasupa wagenje wewe. Kama ni mwanaume kuna wasupa wagenje wanaweza kushughulikia, na kama ni mgala huwezi kosa handsome boy, mtu mwenye miraba misita hapo hivyo, nitanga miraba misita ama minne sijui whatever. So guys, Imperial Dental manze wamecheza part kubwa manze kwa hii game ya Alvoski Empire manze, big up kwao, flowers kwao siku zote. So today's video nilikuwa nimeamua nikuje kwa madhe kumgotea, lakini sasa nimefika kwa madhe nikapata kumbe hadi leo alikuwa ameenda soko. Unajua by the way my mom anauzanga mboga manze, ni mama mboga. Wase wenye mnaendanga mkitusi mama mboga, mnafahamu kairi yangu juu unaweza enda kutusi upate unatusi mamangu na itakuwa mbaya buda. Si nyinyi mnajua huwezi tusi madha chude genje na utoke hivyo. So leo nilikuwa nimekuja kugotea madhe, lakini sijapitia mali anauzianga, so nikaona acha nipitie kejani kwanza. So unajua tukosangi master key zake. Juu ni mamangu manze. Yeah, nafanikiwa hadi na kifungu yake. So nimepitia hii area yake ndo nimgotee 1 2, lakini nimefika nikapata ameshaenda kuuza manze. Anauzanga hadi manyanya. Let me show you guys. No manyanya. That's my mom. Anakuanga msi kujituma. Unajua I think unajua kuna miaka ngapi kwanza madhangu, ndo msisemange ati mimi ndo first born. Mi by the way kwetu mi ndo last born. Tuko watoto wanne. First born ni dem, second born kijana, third msichana, mi ndo fourth, mi ndo last born manze. Na mnaona last born manze ako na ndevu. Ai. So madhangu ako around how many years? 50 to 60 hapo tu, anachezea hapo. Sitaki kuambia age yake. Lakini unajua mi acha niwaambie tu by the way, fact and for real, mi kwa nini ni ujituma hii design? Unajua watu wengi wanashinda nguo ati najituma tu nini nini ati nikapige do zangu sherehe nini. Mi unajua acha nikuambie kitu moja. Hadi ukiangalia age ya mokoro wangu, ukiangalia age yake ni ya msee anafaa kae ocha nini nini, msee anafaa kuwe ametulia manze, lakini at this age manze ana try, anaendelea kutafuta nani noma. Muka hivi tu chini nasema walai mam, one day gari utakuja kuendesha ya kwanza mi ndo nitakubuyia. Hiyo ndio nilikuwa nimeweka kwa Mungu mtu wangu. Mi hadi naweza kosa kubuy gari yangu nibuy mokoro. Yaani nimwambie tu chukua ikozi huyo madhe amejituma manze. Unajua mi nimelelewa na a single mother. You get? Nimelelewa na a single mother manze, ile design. Tumeona tumepitia shida, masaa zingine tunakosa, masaa zingine tunakula, masaa zingine hatukuli, yani unaona, yani Ikipatikana tunakula, na hakuna siku yenye mokoro wangu ashaitafuta akapata akakula peke yake. Just imagine hadi ile kidogo ako nayo. Alikuwa na kamingi tunashare manze. Kenye naweza kuambia kwetu, acha nikuambie wale watu wa bigi hawajapitia ngori, lakini hapa kutoka hapa huyu third born na mimi, unajua sisi ndo wa chini saa. Wale wengine walikuwa na kaushago nini nini ndo wakakujanga Kanairo, lakini sisi wawili mimi na sister yangu manze, tumekapitia nani. Sisi ndo tunajua surviving Kanairo inamaanisha nini. So mkiona na bongelea design pale kwa mneti ni zile vitu nimepitia. Ni mbaya na mimi daily ndio maana siwezi give up. Bado jamaa akinitusi kwa comment mimi najuanga ongeeni mkimaliza mtalala ama ni nini, ama inasemekana juu siku watalala whatever sijui. Wabonge venye watabonga, mimi najua kenye na chase manze. Hadi acha angalia, hii ndio stand yangu ya kwanza kwanza kutumia. Just imagine hapa ndo nilikuwa naekanga tenje. Unaona? Hadi mathangu hajaitupa. Hii ni mbao nilijenga ni kuange na reshoot yanga ma video. Zile video za kitambo wakati nilikuwa naanzanga manze. Just imagine nimeishi kushoot. Na hii acha nisema, acha niwaonyeshe. Hii nilijenganga stand ya mbao juu kwa sababu damu ya content creator ilikuwa kwa damu. Yani ilikuwa kwa damu manze. Hiyo mambo ya content creator ilikuwa kwa damu, na mimi nakujanga kujua one day one time lazima nitatoka rahani na nitatoa mokoro kwa hii shida, una get. Hivyo tu mimi hakuna mahali ushanipata ati na beg mtu anipatie pesa. Mimi ukinibeba ndogo na achana na story zako, una get. Hivyo ndo kuko. Mimi sijakuja hii dunia kubeg msee. Mimi nimekuja hapa tunasaidiana, nikiona tusaidiani naondoka naenda kufanya shughuli nyingine cause mimi najua mahali nimetoka, lazima nifanye bidii yangu nirudishe kitu, si ati nikuje unipoteze masaa. Sina time ya kupoteza wala, una get. So mimi hukuanga nimejitambua hii pande ya, ndio maana hadi nilijifunza editing. By the way, video zangu mimi nimeishi kujieditia, mimi nimeishi kujitambua, yani sijui by the way kuna watu wanapiga hapo kelele, si mimi najua mambo ya plot. Plot hiyo kwanza huko plot iko na Wakisii. Kelele lazima ikue. So mimi nimeishi kujifunza editing. Hakuna shule nilienda editing. Nimeishi kujifunza kuedit nini nini. Hadi siku hizi najifunza hadi kuedit ngoma, lakini hadi nitaka kuanza kujifunza kuedit audio za ngoma, una get. Mimi hujifunza cause najua hakuna hiyo pesa ya kufunzwa ati nitaenda nilipe shule fulani nifunzwe. Hadi editing sasa hii manze, at least niko better manze, niko better. Hadi mtu anaweza angalia aseme kweli imeeditiwa na msee mwenye amesomea kiasi. Sijasomea kuedit manze, lakini nimejifunza mimi mwenyewe. Juu mimi hujua hadi nikisema ati nitakuja one day nikuje kusomea hiyo kitu, haitaifanyika. Juu hakuna hiyo pesa. You get? Hakuna hiyo pesa design ndeza enda kujifunza nini nini, na huwezi enda kubeg msee ati akupeleke shule manze. Sasa hizi ni watu wa big msee. Mi hadi nimefanya mjei, hadi kuna video nimewapostia sasa hii ya TBT ilikuwanga like 1 year, ni 1 year ama 2 years ago, si 2 years, 2 years I think ilikuwa 3 years ago nikifanya mjei manze. Nilikuwanga napiganga mjei very bad, ile njia ya inatokea ni tangu aje huko mahali watu wanauzanga mashamba, zile mashamba zinakuanga, unaona hii side ya hii road inatokea Machakos, ukipita hivi Airways sijui inaendanga kutokea Mlusi ama ni wapi whatever. Nimepiga mjei. Nimepiga mjei mabuda. Acha ndawasetia hiyo ka video kadogo at least hadi nyinyi muone kweli ni ukweli. Mimi nimepiga, nimekuwa nikijengea wajamaa hizo ma estate nini nini, lakini si ati nilikuwa najenga kama msee wa maplasta ama nilikuwa nabeba mawe. Mimi ni mtu wa mkono msee, na nilikapitia hiyo day. Kwanza nilikuwa nakuja kwa nyumba manze, siwezi lala. Hiyo days nilikuwa nakaa kwa mokoro. Hiyo days ilikuwanga almost 4 years ago huko hivyo. So nilikuwanga naenda mjei juu najua mokoro wangu ana nini venye kitu tunaweza sustain tukule na bado alipe nyumba. So nilikuwa naendanga mjei, ikifika majioni nakuja kejani manze. Hivyo mimi nimeshingi kutambua mokoro wangu hiyo design sawa. Venye mtasema watu wabongi, mokoro fao siku zote. Ndio maana hadi weka ukijua ni umtembelea daily. Daily. Kitu ingine tena mjakuja kujua place tunaishi, mimi siendangi kwa kibanda obvious. Mimi ni kuanga na ile roho ya ukisimama kwa kibanda watu wanaona ni kama unafanya masengenyo na wamama, una get, yani unaanza kuongelelea watu nini nini. So kitu naweza fanya ni obvious tu, lazima tu nikuje kwa mokoro wangu juu yeye ndo anauzanga mboga yenye mimi hukula. By the way, mimi sikulangi sukuma cause niko na ulcers, na nitawaambia daily daily, na huku mtu mwenye anajua na ako na mboga yenye mimi hukula ni mokoro.
Hizo mboga za kienyeji nini nini. So hakuna siku ati itafika ati nianze kulenga mokoro wangu. Mumtambua very bad siku zombo. Nyike mkijua saa hii hadi simwambia nimekuja nimepitia area yake. Nimekuja nadai kuspin juu nimepata ni kama alikuwa anajua nitapitia ama nini, juu nimepata hadi ameniwekea mamboga. Hadi nikiangalia hizi mboga si mnazidigi. Hakuna sukuma whatever, hadi sijui alikuwa anaziita aje. Hakuna sukuma na naona amachama 1 2 hapo. Kwa hivyo alikuwa anajua ni kama nitakuja. Juu nilikuwa nimemwambia nitapitia, lakini nilikuwa nimemwambia nitapitia kwa kazi, sitaingia kwa keja, lakini ni kama alijua nakuja kejani ama alikuwa anataka nipitie kwa kazi ndio nikuja niambie enda upike. Anyway, lakini nikiona meza ya chapa nikaa nadai nimpikie. Unajua bado anatokanga masaa late, ufunga wera masaa 4 huko masaa 5, unajua masaa marasha hawa juu bado wase wa mboga si mnajua watu ugali nataka kuenda na nini mboga nini, so lazima watafunga late juu kuna watu bado wanatoka kazi late, so inabidi wauzie mboga hiyo masaa ya late manze. Ni mbaya sana, lakini mimi kwa nimetambua mokoro wangu first of all. Kitu ya kwanza mimi hadi nilikuwa nimemtambua zaidi. Aguzangi vitu zangu. Mimi hadi unajua ungekuwa na mokoro mwingine uone umeka kitu kama kwa nyumba, angekuwa ametupa hizi elewa. Alafu kitu kingine mokoro wangu ameishi kusupport talent yangu. Ndio maana mimi humtambua daily na crown ya kwanza namvalisha. Chude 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 genje zangu zangu msee. So today's video nimeweka story mingi na nilikuanga ni nimeweka story mingi na ilikuanga ni nipike vlog ya leo, ilikuanga tupige vlog ya kupika manze, lakini anyway lazima ningewapigia ndo at least ndo mjue mali tumetoka na huyu madhe ni far. Huyo ndo msee natambua. Mi mzee wangu sitaongelea story ya mzee wangu juu story ya mzee wangu ni refu sana. Lakini ako uhai, is still alive. For now acha tupike manze. Maji ishachemuka manze, ndio hizo nishakatakata. Hizi ndio vitu sikuwa nimekatakata. You see, kitunguu sijakata ushi. Ndio hii. Kitunguu inafika kwa hiyo mix. So tuliwaambia mission ni ya kupika ugali. Zile ndio nilikuwa nakatakatia pale, hiyo ndio maji nimeoshea manze. We mambo ya maboys. So hapa hivi lazima nichote hii maji juu naweza weka unga mingi manze. Na tuwezi weka maji baridi. So guys, stay tuned. Stay tuned as I show you step by step on how we doing this. Tukishaiweka hivyo, ya naweza cheki sasa ugali yetu imekuwa ready. Ready ready some minutes manze. Hii hadi haijachukua hadi 30 minutes. Imechukua hadi 10 minutes ushi. So wacha sasa tuwekelee sasa mboga sasa nikatekate kitunguu. Unajua siwezi kata kitunguu kama nimeshikilia simu. The food is ready my people. Ndio lazima tuonje manze. Lazima mpishi aonje. It look delicious. Umeliona kweli? Chude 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 gani. Guys, tupatane kwa the next video. Hadi nashindwa kuongea kusema the next video manze. Hey, chakula ni tamu we. Turus.